Kwamba ni wakati gani imani inazidi ya mtu na ni wakati gani inashuka.
Ndio. Sahihi.
Kauli fupi wanasema al-imanu yazidu wa yankus. Imani kweli inazidi, na itikadi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa.
Tayib.
Imani inazidi na kupungua. Unaona? Yazidu bitaati wa yankusu bil maasi. Inazidi kwa kufanya matendo mema, unaona, ya taa ya Mwenyezi Mungu, na inapungua kwa kufanya maasi. Sasa ametaka ushauri, kama wewe uko katika hali hii, ili wewe sasa imani yako izidi, kithirisha matendo mema.
Kaza.
Sasa kukirisha matendo mema kutapatikana vipi?
Ndio.
Kwa wewe na kukaa na watu wema.
Ndio.
Kama huko nyuma wewe asili ya kupungua imani yako ilikuwa umekithirisha maasi, na marafiki wote ndio wanakushajiisha katika maasi, utaendelea kuanguka imani yako.
Ndio. Kabisa.
Lakini sasa badilisha mfumo wa maisha, shikamana na watu wema, watu wenye ibada zao, watu wa kweli, unaona, wacha Mungu, utakuta mara moja mambo yamebadilika, unaona.
Ndio. Sahihi. Sahihi. Mabadilika.
Kwa hiyo ni jambo la msingi afikirie ubwana kwamba akithirishe kukaa na watu wema, na kubwa jingine afanye juhudi ya kuisoma Qur'ani, kwa sababu hii Qur'ani ndiyo inamuelewesha mtu ucha Mungu na kumhadharisha na maovu.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo kuendelea kuisoma hii Qur'ani mara kwa mara kwa ufahamu na mazingatio, unajikuta mtu umebadilika.
Kabisa.
Unaona? Kwa sababu kitabu ni mwongozo, hudan linnasi wa bayinati.
Sahihi. Tayib.
Kwa hiyo akitaka imani yake izidi, akithirishe kusoma Qur'an. Na la mwisho dua.
Allah mfanyie pesi.
Mwenyezi Mungu anaitikia dua za waja. Ya Rabbi. Unaona katika dua sisi tunaisoma ndani ya nani swala siku zote, ihdina siratal mustaqim.
Tayib.
Unaona dua kubwa hiyo.
Sahihi.
Kwa hiyo kwa kuendeleza dua za kuomba Mwenyezi Mungu akupe istikama, akupe ongofu, akuepushe na shari, yote atasaidia kukuza imani ya mtu. Naam.